Anataka uweze kumkaribia, ujifiche kwake, usijifiche katika dunia, maana uko katika dunia umepotea, uko uliko umepotea, kila kitu unachokifanya ambacho hakipendezi Mungu umepotea, lakini yeye anakuita leo. Alimwita Adamu. Adamu baada ya kutenda dhambi akamwambia Adamu, Adamu karibia, uko wapi? Akamtafuta Adamu. Adamu alijificha, akajitenga, akasema kwamba kwa sababu alikuwa ameona kwamba ameshamkosea Mungu, akajificha, akajificha mbali, lakini Mungu akamtafuta, akamwita Adamu, Adamu uko wapi? Ndipo Adamu akasema nipo huku, kwa sababu tayari alikuwa ashatenda dhambi, akajificha, akakimbia, hakutaka kumwona Mungu tena. Na wewe inawezekana hautaki kumwona Mungu tena, unasema kwamba kwa matendo yangu inawezekana mimi Mungu akiniona ataniua, kwamba Mungu ataniangamiza. Mungu hawezi kukuangamiza, Mungu anakusamehe. Ndio maana anasema leta uovu wako wote, leta shida zako zote, leta matatizo yako yote, yeye atakusamehe, yeye atakuponya, atatengeneza maisha yako. Leo hii iko tayari kutengeneza.